الحمد لله، الحمد لله الذي خلق كل شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، هو جاء بالدين الإسلام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى طاعته أيها أعزة المسلمين. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuwa na afya njema na kuweza kufika msikitini kwa ajili ya salatul Jumaa. Yafaa sote tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah. Kufika kwetu sisi si kwa ujanja wetu wala si kwa matakwa yetu, bali ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia ndugu zangu Waislamu, Waislamu wa kweli ni wale ambao wanawatakia kheri ndugu zao, ima waliotangulia ima waliokuwa hai. Kwa waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awajalie maisha yaliyokuwa mazuri huko peponi inshallah. Na tuna ndugu zetu wengi ambao hawana mawazo ya kufanya ibada kama tunavyofanya sisi. Yafaa tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awazindue na wafanye ibada. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa na ndio maana tumekusanyika hapa. Nitazungumza vitu vichache ambavyo tunavipata siku ya Ijumaa. Baada ya hapo nitakwenda kwenye mada ambayo nimeiandaa leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika moja ya hadithi zake, anasema man tawadha fa ahsana alwudu, yule atakayetawadha vizuri udhu wake, thumma ata aljumaa fastami'a wa ansit, kisha akaja Ijumaa msikitini, baada ya kufika akanyamaza kimya na kusikiliza khatibu anazungumza nini. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kufanya hivyo ghufila lahu ma bainahu wa baina aljumaa, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yalikuwa kabla yake pamoja na Ijumaa pia. Hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, tumechukua udhu na imani tumechukua kiusahihi, tumeingia msikitini, tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe madhambi yetu yaliyotangulia na madhambi ya siku ya Ijumaa pia atusamehe Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wa ziyadatu thalathatu ayyam, ukichukua udhu vizuri, tena inapendeza zaidi uchukulie udhu nyumbani na ukaja msikitini, Basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yaliyotangulia na siku tatu zijazo. Alafu tukapewa onyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman massa alhas faqad lagha, yeyote yule atakayefika Ijumaa na khatibu akaendelea kutoa khutba, asitokee mtu yeyote kuhesabu vijiwe kama tasbihi au akashika tasbihi akaanza kuhesabia huku khatibu anazungumza, huyo atakuwa amefanya ujinga mkubwa siku ya Ijumaa. Atakuwa amefanya ujinga mkubwa, atakosa fadhila za Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, kama tuna tabia hiyo tuiache, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake pia ametuambia, anasema idha sallaitum faaqimu sufufakum, mtakapoingia katika swala mnyooshe safu zenu, mnyooshe safu zenu. Thumma liyu'ammakum ahadukum, kisha mmoja wenu atakuwa imamu. Hamwezi kuwa maimamu wote, mmoja wenu lazima awe imamu. Fa idha kabara fakabbiru, atakaposema Allahu akbar na nyinyi mseme Allahu akbar. Ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, wa idha qaraa ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin faqulu amin. Imamu atakaposoma suratul Fatiha kisha akamaliza wala dhalin, wote tuitikie amin. Tukishaitikia amin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atatupenda. Nani leo hataki kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivyo basi imamu atakaposwalisha tuitikie amin kwa sauti kubwa, ni kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupende. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ilikuwa ni utangulizi, lakini nina mada yangu ambayo nimeiandaa, nitazungumzia mambo manne. Mambo manne ambayo yanamfaa mwanadamu katika maisha hapa duniani ili amfanyie wepesi na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu haujaacha kitu. Uislamu haujaacha kitu ndugu zangu Waislamu. Tusikilize mambo manne hayo. Kama utakopa katika mambo manne hayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi zaidi na zaidi ili ufanye vizuri zaidi. Anatuambia jambo la kwanza, ukitaka kuishi katika hii dunia vizuri, almar'atu salihah, uwe na mwanamke mwema, uwe na mke mwema. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia ukiwa na mambo manne utaishi vizuri duniani. Cha kwanza kabisa, uwe na mwanamke mwema, almar'atu salihah. Mwanamke mwema ni yule ambaye Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an yake, aliwaambia hivi wake wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarruj aljahiliya, mtulizane katika majumba yenu, wala msizunguke zunguke kuhangaika hangaika na pilika pilika za nje, kuhangaika huko kama wanawake waliohangaika mwanzo kipindi cha ujinga. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewaambia wanawake watulizane katika majumba yao, wasiwe na pilika pilika za kuzurura nje. Tujiangalie mimi na wewe, wake zetu wanapilika au hawana pilika? Kwa asilimia kubwa wake zetu wanapilika sana kuliko hata sisi wanaume. Sasa hivi tunakuwa tumetoka katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanawake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wa aqimna salah, waswali swala tano, waswali swala tano. Kama wewe unaswali swala tano, mkeo haswali swala tano, ujue una msiba mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una msiba mkubwa ndugu yangu Muislamu. Kupitia aya hii umeisikia, basi kama mkeo haswali, yafaa kwenda kumwambia aswali. Sifundishi kuacha mke. Tofauti ya kafiri na Muislamu ni swala. Kama mwanamke haswali, huyo hafai kuwa mke. Kama mwanamke haswali, huyo hafai kuwa mke. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kuhimiza wake zetu waswali, ndio tutapata mengi mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuambia hawa wanawake, wa atina zaka, kama wana kiwango cha kutoa zaka watoe zaka pia. Hawa wanawake watoe zaka kama wana kiwango cha kutoa zaka watoe zaka. Wa ati'na Allah wa rasulahu, wamtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumtii Mwenyezi Mungu ni kutulizana katika majumba yao. Usimwache mwanamke aende kwenye vikoba kuhangaika hangaika. Tusiwache wanawake design hiyo, tunamkosea Mungu. Wanawake hawafai kucheza vikoba, hawafai kuhangaika, kuzurura. Wanawake wanatakiwa watulizane katika majumba yao. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fi'lu amri, ni kitendo cha kuamrisha watulizane katika majumba yao, sio khiari. Anaposema Mwenyezi Mungu kitu sio khiari, kifanyiwe kazi haraka sana. Kama tunasikia maneno haya alafu baadaye tukayapuuza, basi tujue kabisa tumejiandalia msiba mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kuhusu hawa wanawake, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa. Mwenyezi Mungu lengo kuambia wanawake watulizane katika majumba yao ni kuwaondolea kuto kufanya uchafu, uchafu ambao tunauona sisi mitaani unafanyika baada ya wanawake kuzurura sana. Mengi yanafanyika machafu. Mwenyezi Mungu kafanya hivi kwa ajili ya kuwaokoa wanawake wasifanye uchafu. Kama tunasikia aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu na sisi tukawa kimya, hatuambii kitu chochote wanawake zetu, na tukawacha wanavyoendelea wao wanavyotaka, basi kabisa tujue tunajiandalia msiba mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuambia, mwenye uwezo kuoa aoe, Mwenye uwezo kuoa au, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ukioa atajihifadhi na machafu.